Naam, Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Pazia TV. Ni matumaini yangu kwamba wewe uko mzima na buheri wa afya kabisa. Karibu tena kwenye mahojiano mazuri ambapo kila siku tunakuletea waimbaji wa nyimbo za Injili, tunakuletea vitu vingi sana ambavyo vinamhusu huyu Yesu ili tuweze kukua kiroho lakini pia na kimwili. Na siku ya leo niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye nitamkaribisha hapa aweze kujitambulisha, alafu kisha tuweze kuendelea. Langu jina ni rafiki yako Jacqueline Venanti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima.
Salama, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Beatrice Mapinda, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Okay, nani ambaye alikushawishi kuingia katika uimbaji?
Ni mimi mwenyewe kwa kweli, kwa sababu uimbaji nilianza nikiwa bado mtoto mdogo kabisa. Nimeanza nikiwa nahisi kama miaka 5 hivi. Nilikuwa naimba kwaya kanisani, kwenye zile kwaya za watoto kabisa. Lakini baadaye nilivyokuwa naendelea kuwa mkubwa, nikaanza kuimba kwaya za wakubwa kanisani. So hivyo nikaendelea mpaka sasa hivi.
Okay, nani ambaye ulikuwa hapo unamtazama labda ambaye alikuwa hapo anakuinspire? Unasema mimi ninavyomtazama yule pale natamani na mimi siku moja niweze kufika hapo mbali, mpaka sasa hivi umefika.
Nilivyokuwa mdogo mdogo, nilikuwa nampenda Rose Muhando. Nilikuwa naona jinsi anavyoimba na nini hivyo. Lakini nilivyokuwa naendelea kuwa mkubwa, naendelea kuona waimbaji wengi wengi, kwa mfano Upendo Nkone, na yeye pia nilikuwa nampenda sana. Mpaka sasa hivi kuna waimbaji wengi tu ambao bado wanani-inspire.
Wow, ni nyimbo ngapi ambazo umeshaimba mpaka sasa? Au labda una album au labda umefanya live? Tueleze.
Mpaka sasa hivi nina nyimbo zaidi ya 10, na mwaka juzi nilifanya album kabisa. Ilikuwa na nyimbo 9. Ndio, na nyimbo 7 zilikuwa na video, nyimbo 2 ndio zilikuwa na mfumo wa audio peke yake.
Okay. Hasa wakati natembelea kule mjini YouTube bwana, niko na kuangalia na kutazama, nikaona wimbo mmoja umeimba na Godfrey Steven. Nataka nijue kwanza kwa nini uliamua kumchagua Godfrey Steven ili hali tuko na waimbaji wengi sana hapa nchini Tanzania?
Collabo fanya na Godfrey Steven peke yake. Nilianza nikafanya na Walter Chilambo. Hiyo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kwanza kuingia studio nikafanya na Walter Chilambo. Na nilianza na collabo kabisa. Baadaye nikaja nikafanya fanya kazi, nikaja nikafanya tena collabo ya pili na Goodluck Gozbert. Yeah. So hii ni mara ya 3 sasa ndio nimefanya na Steven. Ndio.
Kwa nini hao sasa?
I don't know, lakini mimi napenda tu kufanya na watu ambao kidogo wamenitangulia. Najua kuna vitu najifunza kutoka kwao.
Okay, sasa tukirudi kwenye wimbo ambao umefanya na Godfrey Steven. Wimbo unaitwa vipi?
Unaitwa Nashukuru.
Nashukuru. Kwa nini nashukuru?
Nashukuru kwa sababu Mungu anafanya mambo mengi sana kwenye maisha yetu. Kwa hiyo yani jambo la kumshukuru Mungu ni la lazima. Yaani sio hata la hiari. Kila siku tunatakiwa tumwambie Mungu asante, tumshukuru kwa yote ambayo amekuwa akiyatenda kwenye maisha yetu. Kabisa.
Kipi ambacho kilikusukuma ama ulikuwa kwenye wakati upi mpaka ukapata huo wimbo wa Nashukuru?
Mwaka jana nilipata neno wakati tu nasoma Biblia na nini, na nikawa nawiwa kufanya wimbo wa Nashukuru kwa sababu mimi huwa nakuwaga na desturi ya kufanya kwenye siku yangu ya kuzaliwa, huwa nafanya sherehe kidogo na familia yangu, naleta na watoto wale wahitaji pia, tunakula chakula cha pamoja, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo mwaka jana nikatamani nifanye kitu cha tofauti kidogo, nikafanya na huo wimbo, na siku hiyo wakati nafanya hiyo nani birthday yangu ndo nikaachia na huo wimbo moja kwa moja, nikafanya na video yake. Kwa hiyo kikawa kitu kizuri, lakini pia ikawa ni kumbukumbu ambayo pia kuna wimbo nimeufanya ambao utaendelea kuwainjilisha watu wengi kwa muda mrefu.
Wow. Basi mimi ningetamani na mtazamaji na yeye pia angetamani utuimbie kidogo tusikie, ili asije kawa tu ni maneno tunaongea hapa, lakini sasa nataka nimsikie live akiwa anaimba. Okay.
Okay. Umesema nishukuru kwa kila jambo, kwa kila hali ninayopitia. Wanitoa mavumbini taniweje, nyakati zote wanirudia. Nadhani inatosha.
Okay, mtazamaji, naamini kwamba umemsikia na sio maneno tu. Unajua kuna wengine wanasema labda akiwa tu studio ndo mambo labda yanatengenezwa yanapikwa, lakini tumeweza kumsikia kabisa mwenyewe live on live ameweza kutuimbia. Okay, sasa kwanza umeolewa?
Ni mimi nimeolewa, ni mama mwenye watoto 6. Nina ndoa takriban miaka 20 sasa niko kwenye ndoa, kwa hiyo ni mkongwe kidogo.
Wow, hongera, hongera sana, nimefurahi kusikia hivyo. Una maintain vipi sasa wakati wa uimbaji, labda kwenda kwenye zoezi, kutunga nyimbo, afu kuna familia? Naamini pia una kitu kingine ambacho unakifanya pia.
Ni swala tu la kutengeneza ratiba vizuri, kwa sababu swala la ndoa lipo, lakini na swala la huduma na yenyewe lipo. Kwa hiyo ni vile tu unakaa na mwenzako wa ndoa na familia yako, mnatengeneza tu karatiba ambako katakaa vizuri, kasiweze kumkwaza baba na kasiweze kukukwaza wewe kwenye huduma yako. Kwa hiyo ni kitu tu cha kupanga ratiba na familia, kinakaa vizuri.
Okay, basi sasa turudi sasa hapo kwenye uimbaji. Ni kitu gani ambacho kinakutofautisha wewe na waimbaji wengine? Hapa tukimleta Beatrice Mapinda, tukamleta na mwimbaji mwingine, upekee wako wewe ni upi?
Siwezi kusemea kwamba upekee wangu ukoje. Huenda nikawa nafanana na wengine na huenda nikawa na tofauti na wengine kutokana na vile jinsi wanavyoona watu huduma yao. Mimi mwenyewe binafsi siwezi kujisemea kwamba mimi tofauti yangu ni 1 2 3. Lakini watu wao wenyewe ndo waone sasa tofauti ya Beatrice na mwimbaji mwingine ni ipi. Ndio.
Okay. Katika kufanya kolabo na Godfrey Steven kwenye huu wimbo Nashukuru, ni vitu gani ambavyo umeweza kujifunza kutoka kwake? Maana umesema kwamba tunatafuta wale ambao tayari ni watangulizi wetu ili tuweze kujifunza vitu kutoka kwao. Wewe ni kipi ambacho umejifunza?
Nimejifunza vitu vingi kwa sababu siku zote mtu aliyekutangulia lazima kuna vitu anavijua, viwe vizuri, viwe vibaya. Kwa hiyo unapoenda kujifunza, ujifunze vyote ili usije ukakosea njia, kwa sababu tayari huyu mtu ameshapita ile njia. Kwa hiyo wewe unapopita basi umwambie akuelekeze ni njia gani sahihi nipite na wapi nisiweze kupita ili nisiweze kukosea. Kwa hiyo lazima tujifunze kwa hawa watu ambao wametutangulia.
Okay, sasa kwenye huo wimbo Nashukuru, wewe unadhani ulikuwa umelenga nini hasa katika wasikilizaji wako ambao umelenga labda waweze kusikia, labda jamii, labda na kizazi hiki? Tupo katika kizazi ambacho ni cha Gen Z, unajua injili inahubiriwa kwa kasi kubwa. Hasa wewe kitu ambacho umekilenga na unaamini kwamba kimeweza kufika kwa zile asilimia ambazo wewe ulikuwa hapo unazitaka, au bado tuendelee kusukuma wimbo?
Wimbo tunatakiwa tuusukume bado. Lakini pia kilichokuwa nimelenga kabisa ni kumwambia Mungu, kwa haya ulionitendea ninashukuru, yawe mazuri yawe mabaya. Lakini mara nyingi tumekuwa tukienda tu kumwambia Mungu na shida na hiki na hiki na hiki. Mungu akitusaidia au amekuponya na ugonjwa na kitu chochote amekusaidia, kama ni wanafunzi umefaulu kwenye masomo, huwa haturudi kumwambia Mungu ninashukuru kwa yale uliyoyatenda. Kwa hiyo ninawiwa kuambia watu kwamba tumwambie Mungu asante, tusiende tu kuomba, tushukuru kwa yote aliyoyatenda, haijalishi yawe mazuri yawe mabaya.
Umesema kwenye ndoa una miaka 20, si ndio? Ni siri ipi ambayo wewe inakusaidia mpaka sasa hivi umeweza kusustain na kudumu katika ndoa?
Kikubwa ni upendo na neno la msamaha. Unapokuwa na upendo, yale mengine yote huwezi kuyaona. Kwa sababu kwenye ndoa sio kwamba utakutana tu kila siku ni furaha, ni furaha, ni furaha. Kuna wakati wa huzuni pia, kuna wakati wa shida pia, kuna wakati hata mkate haupatikani ndani. Lakini kunapokuwa na upendo, vitafunika yale yote.
Wewe unaimba sauti ya ngapi?
Naimba zote zote, lakini sana sana napendelea kuimba sauti ya kwanza na ya pili.
Okay. Unafanya muziki wa aina gani? Kuna mwingine anakuambia mimi napenda sana muziki wa zuku, mwingine anakuambia napenda rumba, napenda sijui ni nini. Wewe ni muziki wa aina gani ambao unaufanya na ambao unasema huu nikiufanya na kwa sis comfortable?
Beatrice anapenda kuimba miziki yote. Sijawahi kukutana na aina fulani ya mziki ukanishinda kuimba. Kwa hiyo mimi napenda tu kuimba miziki yote kwa kweli. Kwa sababu kwanza kabisa siri yangu mimi toka nilivyokuwa mdogo nilikuwa naimba nyimbo za kanisani Kikatoliki. Mimi ni Mkatoliki. Kwa hiyo tunafundishwa zile nyimbo zile ngumu ngumu za kupanda, za kushuka, kwa nini. Kwa hiyo sijawahi kukutana na hiyo changamoto kwamba nikasema hii naipenda sana, hii zote naweza nikaimba.
Sawa, Madam Beatrice, umetuambia kwamba mwalimu wako alikuwa ni Asagwile Mwasongwe, si ndivyo eh? Na tunafahamu kwamba Asagwile anapatikana yupo jijini Dar es Salaam, alafu na wewe upo Geita. Alikuwa anakufundisha kwenye mazingira yapi? Je, ni online au ulikuwa unasafiri unaenda zako Dar na kufundisha, au yeye anasafiri anakuja huku?
Kuna wakati mimi nilikuwa nasafiri naenda Dar es Salaam, tunafanya kazi, na kuna wakati yeye alikuwa anakuja Geita.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho ni cha msingi hasa ambacho unasema hiki alinifundisha nikakishika na ndicho ambacho kimekuwa mwanga na nuru mpaka sasa hivi?
Ni kuimba. Vile nilivyokuwa naimba mwanzo, unajua tulikuwa tunaimba tu kanisani bila vyombo wakati mwingine, yani wanasema kuimba ndani ya key. Hivyo nilikuwa siwezi. Kwa hiyo alinielekeza sana mpaka nikajikuta nimeweza.
Okay, na ilitumia sa muda gani?
Kama miezi 3.
Miezi 3 kwenye kukaa tu kwenye key na vitu vingine. Okay, sasa Beatrice, wewe unafanya muziki huu kama biashara ama unafanya kama injili?
Mimi muziki nafanya kama injili. Sifanyi kama biashara.
Kwa sasa Beatrice hapo. Mimi nimeandaa zangu mkutano. Huko zangu labda nipo Sumbawanga, nikakupigia simu, Beatrice nataka uje uhudumu kwenye mkutano wangu. Amna kiasi, unaniambia labda sasa hapa Jacqueline, ili niweze kuja kwenye bahasha niweke milioni niweke nini, au tutakuja tu kwa sababu ni injili.
Hili swali limekuwa nikutana nalo sana, lakini majibu ni hivi. Mimi ukiniita kwenye huduma, cha kwanza kabisa utaongea na familia yangu. Hicho ndio cha kwanza. Kwa hiyo wakishabariki au mimi nakuja.
Sasa unajua wewe ndo mbeba maono wa huduma yako. Sasa mimi
Lakini niko kwenye ndoa, kumbuka. Kuna mwenzangu wa ndoa yupo ambaye amesimamia huduma yangu kama familia.
unajua Okay. Sasa kuna ile andiko ambayo inasema kwamba watakuindaje pasipo kupelekwa. Umeona, ilikuwa ina maana ya kwamba ndio ni huduma, lakini inabidi at least tutoe sadaka fungu la 10 na nini ili injili iweze kufikia mataifa. Mimi naamini Beatrice tunatamani kufika hata nje ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa sasa familia labda imesema kwamba hapana, hamna kwenda. Kwa hiyo moja kwa moja utakataa kwenda kuhudumu katika ule mkutano.
Iko hivi, kwa mfano kama watu wanakuhitaji kwenda kufanya huduma na wana uwezo wa kukuwezesha, wakuwezeshe tu, wala hakuna shida yoyote. Lakini sio mwanze kupanga kama bei kabisa kwamba mimi bila milioni 5 siwezi kuja. Umeona? Iko hivyo. Lakini kuna mahali unaweza ukaenda tu ukajitoa ukafanya. Yaani sina kitu ambacho kinanilimit kufanya huduma mimi.
Mpaka sasa umeshazunguka labda mikoa mingapi ambayo umeshakwenda kutoa hiyo huduma ama utumishi wa uimbaji?
Kwa sasa hivi sana sana ninaweza nikasema nyumbani Geita ndo mara nyingi nafanya huduma yangu hapo. Mwanza pia nimeweza kufanya huduma, Dar es Salaam pia nimefanya huduma, mikoa hiyo mitatu.
Mikoa mingine vipi sasa?
Mikoa mingine bado sijafanikiwa kwenda, na sio kwamba kwa sababu sijaalikwa, wakati mwingine tu ni bado na naweza nikasema uchanga wa huduma, lakini pia bado sijapata kibali cha kwenda kule. Na kuna wakati unapewa mwaliko lakini unakuwa bado kuna mbanano wa kifamilia hivyo.
Okay, Beatrice, wewe competition unaionaje kwenye soko hili la uimbaji wa nyimbo za Injili? Unaona sasa hivi wanaibuka waimbaji wengi ambao inakuwa ni tofauti na zamani. Wewe kwako wewe kwa upande wa soko lako unaonaje mashindano?
Mimi naona ni vizuri sana watu waendelee kuibuka wengi zaidi. Inapendeza tukiwa wengi kwa ajili ya kazi moja ya Mungu inapendeza zaidi kuliko kuwa watu wachache. Kwa sababu kwa mfano watu wa huku tukawa wengi, sehemu fulani wakawa wengi, ni kitu ambacho kinatufanya tunakuwa imara zaidi.
Okay.
Tusiweze kuwa wachache shambani mwa Bwana.
Sawa. Kuna nyimbo zile za zamani ambazo tunazifahamu, walikuwa wanaimba akina Boni Mwaitege. Tena na bahati nzuri umeweza kunitajia waimbaji wa zamani akina Rose Muhando, akina Upendo Mkone. Wakati unaandika wimbo wako Wanashukuru, kitu gani ambacho umeweza kukirifaa ama kuweza kukitoa katika zile nyimbo za nyuma? Kutoka kwa Upendo Mkone, kutoka kwa Rose Muhando, kutoka kwa mwingine ambao umeweza kunitajia hapo ni alikuwa ni wa nyuma. Kitu gani ambacho ulikuwa hapo unarifaa kutoka kwa wafu unaandika wimbo wetu Wanashukuru?
Ni vitu vingi tu, hasa unaongelea kwenye utunzi au?
Yes.
Kwenye utunzi siwezi nikaongelea sana kwa sababu mimi mara nyingi ninapokuwa ninamsihi Mungu anipe ujumbe wa wimbo, huwa natafakari kilichoko ndani yangu zaidi, sio kuangalia ujumbe wa waimbaji wengine.
Una nyimbo 9 kwenye album umetuambia, na zote hizo umeandika mwenyewe au kuna usaidizi pembeni, labda meneja anaandika ama kuna cabinet ambayo inakaa ipo special kwa ajili ya kumwandikia Beatrice?
Usaidizi ni lazima. Mimi kwa upande wangu kweli kabisa niko huru.
Hata kama nina wimbo tayari nimeshautengeneza, huwa siwezi tu kwenda kuufanya mwenyewe peke yangu. Lazima kuna watu nawashirikisha, na kuna nyimbo nyingi tu nimefanyiwa na watu. Asagwile pia amenifanyia nyimbo nyingi tu ameniandikia, na baadhi ya walimu wengine wameniandikia. Huwa sina limit ya kwamba sitaki kuandikiwa nyimbo. Mimi napenda kwanza kuandikiwa nyimbo, lakini mara nyingi huwa napenda kumpa mtu ujumbe kwamba nataka ujumbe wa kitu fulani.
Kwa wewe unatoa ujumbe alafu then mtu anaandika.
Anaandika.
Aha, okay. Sasa hivi tunaona waimbaji walio wengi ila ni baadhi. Labda anakwambia mimi bila kwenda kushuti labda kwenye gorofa la aina gani siwezi nikashuti video. Bila makeup labda ya milioni kadhaa siwezi nikafanya video. Wewe kwako hiyo iko vipi?
Mimi hiyo haiwezi kunizuia kwa sababu kuna mahali nilienda sikupata hata sehemu ya kwenda kufanya makeup na nini, na nilishoot video. Nilifanya.
Maana kuna mwingine unakuta anakwambia kwamba aya ni mimi kwanza najikusanya hapa at least mavazi yangu yaweze sijui kufananaje ili mwisho wa siku niweze kutoa kitu kizuri, na mwisho wa siku unakuta labda kwenye ujumbe unakuwa kidogo upo chini kulingana na yale na location pengine na mavazi ambayo anakuwa hapo ametumia gharama ambazo anakuwa hapo ameinvest. Kwa hiyo kaka umesema hiyo sio shida.
Sio shida, na pia inategemea na ujumbe wa wimbo. Wimbo wenyewe ukiusikiliza unakwambia unataka nini? Unataka uvae vizuri, upendeze. Huwezi ukawa unaomboleza afu umevaa umependeza. Hiyo sasa unakuwa unawadanganya watu.
Okay, sawa. Vipi sasa wewe kwa upande wa wanawake unawaambia nini katika swala zima la kudhubutu? Maana mwanamke mpaka upambane utoe album ya nyimbo 9, uendelee hivyo kufanya labda live recording na nyimbo kadha wa kadha uendelee kuzitoa kama hivi. Kuna baadhi ya wanawake ambao wao ni wanaogopa, wanasema kama hatuwezi. Wewe kama mwanamke ungependa kumwambia nini mwanamke ambaye labda amepata nafasi ya kuweza kukutazama hivi sasa na yeye anatamani siku moja awe kama Beatrice?
Kwanza kabisa wanawake wote nawapenda kwa sababu mimi ni mwanamke mwenzao. Lakini cha kwanza tumuombe Mungu sana. Mungu kila kitu anaweza, hajawahi kushindwa chochote. Kwa hiyo tukimsihi Mungu atatupa njia sahihi za kupita. Atainua watu, hata kama ni wenzetu wa ndoa, hata kama ni marafiki, hata kama ni kanisa. Yaani Mungu anaweza akainua mtu yeyote yule wa kukusaidia, ili mradi tuweze kutimiza ndoto zako.
Okay, sasa Beatrice, mtu anatamani labda kukupata, anatamani kusikia nyimbo zako, anatamani akualike labda kwenye kongamano, akualike labda kwenye ibada ili ukaje ukahudumu kama mtumishi wa Bwana. Anaweza akakupata vipi? Nyimbo zako anazipata wapi? Tueleze.
Beatrice Mapinda anapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina hili la Beatrice Mapinda. Nyimbo zangu zote zinapatikana kule. Kwa hiyo nawakaribisha tu waendelee kunisapoti kwa kusikiliza na kutazama nyimbo zangu na hata kutoa ushauri pia hivyo.
Je, unatumia jina gani kule YouTube?
Jina ni Beatrice Mapinda.
Ni YouTube peke yake?
YouTube hiyo inapatikana, lakini hata mitandao mingine yote ya kijamii ni jina hilo hilo.
Ipi?
Kwa mfano Instagram, TikTok, sijui Facebook, kila sehemu. Hata ukisema ukaangalie, ukasikilize tuseme Boomplay, ukiingia ukisearch tu Beatrice Mapinda unapata kazi zangu kule.
Okay. Mimi natanguliza wimbo wa Nashukuru, ndo natamani watazamaji kwanza wakakimbie wakauangalie ambao umenigusa mimi hapa. Vipi sasa wewe kwa upande wako wimbo wako wa moyo ambao unasema natamani sasa hivi mtazamaji yani akimbie YouTube, kwa waende Instagram, waende TikTok akautazama wimbo wangu?
Bado ninashukuru. Yaani bado nashukuru, nashukuru na nitaendelea kushukuru, japo na nyimbo zingine pia wasiache kuziangalia.
Lakini huo ndo wimbo wako wa moyo.
Wa moyo kwa sasa hivi.
Okay, tuimbie tena kwa mara ya mwisho.
Wanitoa mavumbini taniweje, nyakati zote wanirudia.
Kwenye kiitikio sasa, twende pale kwenye kiitikio.
Kitikio. Nashukuru, nashukuru tu.
Mimi nimenogewa.
Au unataka niendelee kuimba?
Inatosha. Basi ubarikiwe sana Beatrice, na nimefurahi sana kukutana na wewe, na naamini kwamba kwa mkazi wa Mwanza, Dar es Salaam na mikoa mingine yote amebarikiwa, na naamini kwamba tutaenda kuangalia huko, si ndio? Okay, na mtazamaji wa Pazia TV, nilikuwapo naye Beatrice Mapinda kutokea hapa jijini Mwanza. Naamini kwamba umeweza kumsikia na umeweza kubarikiwa. Ameweza kutuelezea safari yake ya uimbaji, ametuelezea nyimbo zake ambazo yuko nazo.
Kwa hiyo ni sisi kwenda kule kusubscribe, kushare, kucomment, lakini pia na kulike na kuweza kutazama nyimbo zake Beatrice Mapinda. Lakini pia usiache kufuatilia Pazia TV, tuko hapa live on live. Kama una matangazo, kama wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, wewe tu check kupitia nambari za simu zinapita hapo chini, lakini pia na mitandao ya kijamii tunapatikana kama Pazia TV. Nilikuwa naye Beatrice Mapinda. Langu jina ni rafiki yako Jacqueline Venanti. Hadi wakati mwingine, kwa heri.